This is a historic day for the Middle East. The collapse of the Assad regime, the tyranny in Damascus, offers great opportunity, but also is fraught with significant dangers. This collapse is a direct result of our forceful action against Hezbollah and Iran, Assad's main supporters. It set off a chain reaction of all those who want to free themselves from this tyranny and its suppression.
Wasiria wamemiminika katika uwanja wa mji mkuu Damascus kuadhimisha kile ambacho wengi wanakitazama kama ukurasa mpya uliosubiriwa kwa miaka mingi baada ya kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad, na jumuiya ya kimataifa nayo imeendelea kufuatilia hali inayojitokeza katika taifa hilo la Mashariki ya Kati, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likipanga kikao cha dharura kuijadili Syria. Saumu Mwasimba na yaliyojiri wakati huu nchini Syria.
Ripoti ya shirika la habari la AFP inasema kwamba leo Jumatatu uwanja mkuu wa mjini Damascus wa Umayyad ulifurika watu waliofika kushangilia kuangushwa kwa Assad madarakani na kufungua ukurasa mpya, huku wapiganaji wakipelekwa kwenye eneo hilo baada ya waasi kuweka sheria ya kuwataka watu wabakie majumbani usiku wa jana katika mji mkuu huo. Rais Bashar al-Assad alikimbilia Urusi jana Jumapili na kufunga ukurasa wa utawala wa familia yake wa miaka zaidi ya 50. Mwandishi wa habari wa AFP amesema baadhi ya mitaa ya mji mkuu Damascus bado imetelekezwa. Wakati wa Syria wakisherehekea kuondolewa kwa Assad, Israel ilianza mara moja kufanya mashambulio dhidi ya maeneo ya kijeshi ya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amedai uwepo wa wanajeshi wa Israel nchini Syria ni wa muda mfupi na kwamba mashambulizi yanayofanyika yanalenga kuzuia silaha hatari za Syria zisiangukie mikononi mwa watu hatari baada ya kuanguka Assad na kuulinda usalama wa Israel na raia wake. Kwa upande mwingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepanga kufanya kikao cha dharura cha faragha baadaye leo kushauriana kuhusu hali inayoendelea nchini Syria. Rais Joe Biden wa Marekani amethibitisha kwamba nchi yake itafanya kazi na washirika wake ndani ya Syria kuzuia kitisho baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad, huku pia akisema Syria mpya italazimika kuwa na katiba mpya na serikali itakayotumikia watu wote.
At long last, the Assad regime has fallen. This regime brutalized and tortured and killed literally hundreds of thousands of innocent Syrians.
Hatimaye utawala wa Assad umeanguka. Utawala huu uliwatesa, kuwakatili na kuua maelfu ya raia wasio na hatia wa Syria.
The fall of the regime is a fundamental act of justice.
Kuanguka utawala huu ni haki ya msingi, ni wakati wa fursa ya kihistoria kwa watu wa Syria walioteseka kwa muda mrefu.
It's a moment, a historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country.
Kujenga mustakabali bora wa Syria pia ni wakati unaokabiliwa na kitisho na mashaka.
It's also a moment of risk and uncertainty.
China nayo kupitia msemaji wa wizara yake ya mambo ya nje Mao Ning imesema mustakabali wa Syria utaamuliwa na Wasiria wenyewe.
叙利亚的前途和命运应当 由叙利亚人民来决定。
Mustakabali na hatima ya Syria inapaswa kuamuliwa na wananchi wake.
我 们希望各相关方本 着对叙 利亚人民长 远和根本利益负责的原则，尽快找 到对叙利亚人 民长远和根本利益负责 的原则，尽 快找到恢复稳定秩序的政治解决方案。
Tunatumai pande zote husika zitapata suluhisho la kisiasa kurejea uthabiti na utawala wa sheria haraka iwezekanavyo, kwa msingi wa kuwajibikia maadili ya Wasiria na maslahi ya muda mrefu.
Uturuki ambayo imehusika kuwasaidia waasi wa Syria imetoa mwito wa kuundwa serikali jumuishi nchini Syria. Mwanadiplomasia wake wa ngazi za juu Hakan Fidan akiwahutubia mabalozi mjini Ankara amesema wanatarajia wahusika katika jumuiya ya kimataifa na hasa hasa Umoja wa Mataifa watawasaidia watu wa Syria na kuwaunga mkono kuanzisha serikali mpya itakayozijumuisha pande zote. Kwa upande mwingine, Iran ambayo imeshangazwa na msimamo wa jeshi la Syria wa kutoonyesha upinzani dhidi ya waasi, waziri wake wa mambo ya nje Abbas Araghchi alisema waliishauri serikali ya Syria mara kadhaa kuingia kwenye mazungumzo na upinzani na kutafuta suluhisho la amani la kisiasa kumaliza tofauti zilizopo. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Jalali leo hii amekiambia kituo cha televisheni cha Sky News kwamba wanafanya kazi na waasi kuhakikisha kipindi cha mpito kinakwenda haraka na kwa utulivu. Amethibitisha kuwa tayari kukutana na kiongozi wa kundi la jihadi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS Ahmad al-Sharaa anayejulikana pia kama Abu Mohamed al-Golani. Waziri mkuu huyo aliyebakia Damascus amesema mawaziri wengi waliobakia wanaendelea na majukumu yao kwenye ofisi zao kuimarisha usalama na kuhakikisha chakula na dawa vinawafikia wananchi wa Syria.
Nam ni Saumu Mwasimba huyu, na tunasalia katika nchi hiyo ya Syria, na kama ulivyosema ripoti yake kuhusu hali ilivyo nchini humo, nimezungumza pia na mchambuzi wa masuala ya kimataifa ya kisiasa Abdul Fatah Musa aliyeko mjini Tehran, Iran. Kwanza nimemuuliza ni kipi hata ikawa ndani ya siku 10 tu waasi wameweza kuipindua serikali ya Syria baada ya zaidi ya muongo mmoja wa kushindwa.
Tukitathmini hali ya ndani ya Syria kwa ujumla ilivyokuwa katika kipindi cha miaka zaidi ya 13 iliyopita tangu ulipoanza vuguvugu la upinzani wa kidemokrasia nchini humo mwaka 2011, tutaona kwamba kilichofanya serikali ya Syria kwa kipindi kirefu hiki cha kuweza kubaki madarakani na kuweza kukabiliana zaidi na makundi ya wabeba silaha yakiwemo makundi ya kigaidi ni msaada ambao serikali ya Bashar al-Assad ilikuwa ikipata kutokea Russia kwa upande mmoja, Urusi, na vile vile kwa upande wa Iran na waungaji mkono wake wa makundi mbalimbali ya wanamgambo katika eneo. Haya ndiyo mambo ambayo yalisaidia sana serikali ya Syria kuweza kubaki madarakani licha ya kwamba makundi ya upinzani nayo yalikuwa akipata msaada mkubwa kutoka kwa madola ya magharibi kwa upande mmoja na hata baadhi ya nchi za eneo zikiwemo za Kiarabu pamoja na Uturuki kwa upande mwingine. Kilichoshuhudiwa ni kwamba kwa sehemu kubwa sana ni kwamba uungaji mkono huo ulipungua kutokana na kwamba waitifaki wawili waliokuwa wakisaidia serikali ya Bashar al-Assad, yani Iran na Russia, zenyewe zilikuwa zimeshughulishwa na masuala ya kivita kwa upande wa Russia huko Ukraine na vile vile Iran kuhusiana na masuala ya ukanda wa Gaza na Lebanon. Na katika hali hiyo ni kwamba jeshi la Syria lenyewe katika kipindi hiki kirefu sasa limeonekana kwamba limepoteza morali na limekuwa na halina hamu au nguvu ya kuweza kukabiliana na makundi ya wanamgambo ya upinzani.
Sasa Abdul Fattah, ni nchi gani ambazo zinaweza kutajwa kuwa na mkono wake kwenye mafanikio haya ya waasi?
Kwa sehemu kubwa sana tunaweza kwanza tukaitaja ni Uturuki, kwa sababu Uturuki yenyewe kwa namna moja au nyingine imekuwa ikijishughulisha na mgogoro wa Syria katika kipindi chote cha miaka hii 13 kutokana na uungaji mkono wake wa makundi mbalimbali ya upinzani ndani ya Syria. Tunaweza tukasema kwamba zimekuwa na mkono mkubwa wa kusaidia suala hilo. Moja ni Uturuki, lakini pia bila shaka kutakuwa upo mkono pia wa baadhi ya nchi za Magharibi. Tusisahau kwamba Marekani hivi sasa ingali ina wanajeshi wake katika eneo hilo la kaskazini mwa Syria, ijapokuwa ni kwamba rais mteule Donald Trump ametoa kauli za kuonyesha kwamba Marekani imejiweka mbali na matukio ya Syria na haitapenda kujiingiza katika masuala ya nchi hiyo.
Ni nini sasa hatima ya Syria? Je, itasimama kama taifa moja au itasambaratika mfano wa Libya?
Hofu moja kubwa iliyopo ni hiyo kwamba kutokana na Syria kuwepo makundi na mirengo mingi mbalimbali ikiwemo ile ya kidemokrasia ambayo inaendesha harakati zao za upinzani kwa njia za amani za kisiasa, kuwepo kwa makundi ya upinzani ya wanamgambo, kuwepo pia hata baadhi ya makundi ya kigaidi na vile vile makundi ya Kikurdi hasa yanaungwa mkono na Marekani. Hofu kubwa ipo hapo kwamba huenda Syria nayo ikakabiliwa na hatima kama iliyoipata Libya, japokuwa hili kundi ambalo limeonekana kuwa na nguvu zaidi katika mabadiliko haya ghafla yaliyotokea ya kijeshi na kiutawala la Tahriru Sham limetangaza kwamba nia yake ni kuwakutanisha na kuwaunganisha Wasiria wote bila kujali itikadi zao za kisiasa, za kidini, za kikabila, ili kuweza kukaa kwenye meza ya mazungumzo, hasa kutokana na kwamba tayari kulikuwepo na ule mchakato wa Astana uliokuwa ukisimamiwa na Urusi, Uturuki pamoja na Iran wa kuyaleta pamoja makundi mbalimbali ya Syria katika meza ya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kutatua tofauti zao, kuandika katiba mpya na kuhakikisha kwamba uchaguzi huru na wa kidemokrasia unaitishwa Syria ili kuweza kupata serikali ambayo itatokana na matakwa ya wananchi walio wengi.
Nam, huyu ni mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya kisiasa Abdul Fatah Musa aliyeko mjini Tehran, Iran, nilipozungumza naye.